Sifa ya tatu ya kuthibitisha kwamba wewe unampenda Mungu, Biblia inasema ili kila amwaminie asipotee. Uthibitisho kwamba Mungu anatupenda ni anahakikisha hatupotezi mwelekeo wa maisha yetu tuwapo duniani. Kwa hiyo ili tumthibitishie Mungu kwamba na sisi tunampenda yeye, lazima iwe inawezekana kwamba kile alichokiweka mikononi mwetu hakitapoteza mwelekeo. Ili Mungu awe na uhakika kwamba anakupenda, lazima utumishi aliyokupa awe na uhakika kwamba hii kazi haitapoteza mwelekeo. Ukisoma kitabu cha Wafalme, wakati Mungu anazungumza maneno mbalimbali kuhusu Daudi, inasemwa dhambi moja tu, lakini Mungu alimwamini Daudi, akasema isipokuwa kwa kosa ambalo nalo alilitubia. Tafsiri yake ni kwamba jambo ambalo Mungu ameliweka mikononi mwako ili umthibitishie kwamba Mungu unampenda wewe, lazima ionekane ya kwamba kile kitu hakitapotea. Ndiyo maana mimi kama kijana mdogo tu nikisikia mtu mzima wa miaka 79, wa miaka zaidi ya 70 ana mgogoro na watu wazima wenzake kuhusu imani, namuonea huruma sana huyu, namuonea huruma sana. Kwa nini? Kwa muda mrefu niliyotembea na Bwana, ombi langu lisiwe moja tu. Wewe Mungu uketie mahali pa juu, unayejua mioyo ya wanadamu, ukanifundishe kukunyenyekea wewe. Kazi yako ikawe bora kuliko mimi, utumishi wako ukatangulie kuliko matakwa yangu. Kwa nini sio ombi langu hili tu? Ee Bwana, wewe ujuaye maisha ya watu, wewe unaijua fahamu zao, wao watakao fedha, wao watakao nafasi kuliko utumishi. Wewe Bwana, kwa nini sio ombi langu hili? Kwa nini? Kwa nini? Wewe umpendi Mungu, mtu mzima katika imani anaye-entertain migogoro, hampendi Mungu. Huruma ya Mungu iongezeke kwake, atubu haraka. Haleluya! Bwana na atusaidie kuwa watu ambao nafasi za uongozi ni nafasi tu za kuthibitisha utukufu wa Bwana. Haleluya! Ndio maana ni muhimu kuzidi kusema nao, kwa maana ya kumwomba Mungu kwa ajili ya watu wetu wale tuliowaamini, aidha tumewapigia kura au tumewakuta katika nafasi za kiuongozi, aidha ni katika idara, tuombee. Si kweli kabisa Mungu anaweka jambo mkononi mwako na uthibitisho wa kwamba hilo jambo litakuwa salama ni kwamba halitapotea. Wewe unapoteza, tena unapoteza kwa sababu zako wewe tu. Bwana na atuhurumie, tukaitunze imani na kutangulia mbele katika imani. Haleluya! Kwa hiyo jambo la tatu la kuthibitisha ya kwamba sisi tunampenda Mungu ni kwamba kile alichokiweka mikononi mwetu, nafasi ya kiuongozi, rasilimali vitu kama majengo ya namna hii, kila alichotupatia Bwana, maana yake tunasimamia kutokupoteza kwake mwelekeo. Katika familia, ili baba aseme anawapenda watoto, hawezi kuwapotezea watoto mwelekeo. Taifa la Tanzania tumeungana na of course Tanganyika na Zanzibar. Juzi BBC inatoa ripoti, baba amemchukua mtoto wake wa kike akamfanyia matendo yasiyofaa. Ametoka kwenye kitanda chake na mke wake akayafanya mambo kwa watoto wake wadogo. Mtoto anasimulia amefunikwa kitenge hivi, anapoteza mwelekeo wa mtoto. Watu wanamuona mtoto ni wa ajabu, mtoto anaogopa kwenda shule. Sio Zanzibar tu, hata umbara yamo. Watu wameanika kwenye mitandao ya kijamii, watu wameanika Wengine wanayapanga. Ndio maana Biblia inasema ole wao wanaoshirikiana nao waufanyao ubaya. Mungu na aturumie na kutuongezea nguvu ya imani katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu wanapoteza mwelekeo ya kile ambacho Mungu amekiweka mikononi mwao, na hatari yake ni kwamba sio muda kinara chao kitaondoshwa. Kwa nini? Kwa sababu hawaonekani kama wangependa ile focus ya Mungu isonge mbele. Kwa nini? Mungu atusaidie sana. Jambo la mwisho la kuthibitisha upendo wetu kwa Mungu, Biblia inasema ili asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumpenda Mungu ni pamoja na Mungu kuwa na uhakika kama aliyokuwa nao kwa Ayubu, ya kwamba mimi na wewe siku moja tutamuona Mungu. Ndio uzima wa milele. Kwa tafsiri nyingine ni kuwa na maisha ambayo sasa hivi Mungu akiangalia yanamthibitishia kwamba huyu jina lake liko kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ndio inathibitisha kwamba wewe kweli kabisa unampenda Mungu. Moja, umejitoa kwa ajili yake bila kizuizi chochote. Mbili, Mungu ana uwezo wa kukuamini kwa majukumu mbalimbali. Tatu, Mungu alichokiweka mikononi mwako ni familia, ni mali, ni nini, ni utumishi, hakitapoteza mwelekeo kwa sababu utakuwa mtu makini kukitengenezea namna ya kukitumia kwa unyenyekevu. Jambo la tatu. La nne, wewe uko katika safari ya kumuona Bwana. Hivi vinne vilipotea katika mioyo ya watu wa Efeso, na huenda ndivyo vilivyopotea kwenye baadhi, na sio baadhi, sehemu kubwa ya kanisa la Bwana duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kumpenda Mungu, haya ndiyo ambayo kwa sehemu ya maarifa niliyojifunza yangeweza kutumika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.